Akiwa bado katika mikoa ya ukanda wa nyanda za juu kusini, sasa ni mkoani Songwe ambapo Dkt. Magufuli amesema mkoa mpya wa Songwe ni miongoni mwa mikoa minane nchini ambayo ni tegemeo katika uzalishaji wa mazao ya kilimo na chakula, na hivyo ni muhimu kuwa na mikakati mahususi ya kuboresha miundombinu ya mazao hayo ikiwemo ujenzi wa maghala na vihenge vya kisasa.
Ingawa mkoa huu wa Songwe ni mchanga, lakini ni miongoni mwa mikoa inayotegemewa kwa uzalishaji wa chakula nchini. Chakula oye! Unashika nafasi ya tatu kwa Tanzania nzima. Hivyo basi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanya jitihada mbalimbali za kukuza kilimo katika mkoa huu. Aidha, tumejenga vihenge sita vyenye uwezo wa kuhifadhi mazao tani 20,000 kwa gharama ya shilingi bilioni 11.4 na hivyo kuongeza uwezo wa kuhifadhi mazao kutoka tani 17,000 hadi tani 37,000. Ujenzi wa vihenge hivi utapunguza upotevu wa mazao. Vihenge hivi tumevijenga kwa makusudi ili mazao yasiwe yanaharibika, lakini pia yachukue muda mrefu kwa ninyi wakulima wazuri wa Songwe kuweza kuyanunua kwenye masoko makubwa ambapo bei itakuwa imepanda.
Baada ya makao makuu ya mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Vwawa, sasa ni ndani ya mji wa kibiashara wa Tunduma ambayo ni sehemu ya mkoa huu wa Songwe. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia ndiye mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, anafika katika eneo la mji wa Tunduma, mji wa kibiashara, na hapa anapata fursa ya kuzungumza na mamia kwa maelfu ya wakazi wa mji huu wa Tunduma.
Mara ya mwisho nilipokuja hapa Tunduma nilivuka mpaka sehemu fulani na Konde kule Zambia, na nikaenda kuchangia shule kwa shilingi milioni 5 kule. Nina uhakika shule inaendelea kujengwa. Ninataka maisha ambayo tunaishi na wenzetu wa Zambia pamoja na majirani zetu, huu ndio uwe mwelekeo wa kujenga uchumi na majirani zetu katika kuendeleza maisha ya wana Tunduma, wana Momba na wana Songwe. Songwe oye! Ndugu zangu, leo ni siku ya wazee, na siku hii muhimu haiwezi kapita bila kusema chochote, kwa sababu sisi wote ni matokeo ya wazee. Kila aliyepo hapa anajua ni matokeo ya wazee, na ndiyo maana katika chama chetu cha Mapinduzi swala la wazee limefafanuliwa vizuri katika ilani hii ya uchaguzi, ukurasa wa 142 hadi 143. Lengo ni kuhakikisha wazee wanalindwa kwa nguvu zote.
Hapa ni ndani ya mji wa Tunduma, mji wa kibiashara wilayani Momba mkoani Songwe, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.